Eh.
Ndio nakuja kwa hiyo Dago ilikam Nairobi 1969.
Eh. Eh.
Oh, ilijoin, eh?
Ilikuwa ocha, si ndio?
Ilikuwa mamochadha huko.
Aha.
The whole of Nairobi, the whole of Dagoretti
Eh.
Dago yetu ilikuwa Kiambu.
ama South? South ama
Sa hiyo Dago ilikuwa Dago ile unaona Dago ile yetu South, North, part of Westlands
Aha.
Oh, okay.
na part of Kabete. Hiyo ilikuwa Dago na ilikuwa
Mhm.
Kiambu.
Kiambu.
Mhm.
Oh, okay.
Sa hiyo MP alikuwa Njoroge Mungai. Njoroge Mungai alikuwa physician, alikuwa personal doctor wa Jomo.
Mhm.
So nadhani wakaenda wakakachora wakasema, bana, siwezi kuwa mamochadha nilete tau. So constituency yetu ikakam. Nakwambia classes zetu 2017 maprimo naingia nakuta the last time hiyo primo iliguswa ni era ya Margaret Kenyatta in the 70s.
Oh, okay.
So nilikuta maprimo, unakuta class condemned as unfit for human occupation on record, na ni karibu machuo zote.
Yeah.
So Dago ile kitu tulidu, tulienda tukaketi down ka Dago, tukaamua kama ni change tunataka, change si barabara, change si mjengo, change ni mraia. And the biggest agency for change is education.
Yes.
Si tukachukua line ya education. Kuanzia 2017 tukaanza rapid reconstruction ya machuo. Hiyo reconstruction si renovation. Juu ilikuwa inafika mahali unakuta chuo window ni magunia. Mtoi anadu exam anahariwa na mandege zimejificha huku kwa manini. So ilikuwa una strip kila kitu, roof unatoa mawindow, installation yoyote, fitting yoyote, unabaki na kistructure. Floor hakuna, ilikuwa ni kasha yake. Unachimba hiyo floor. Sahii Dago hata hatuwekagi tiles for good reason. Tile inaweza katika, inaweza kata mtoi nini nini. Tunapiga terrazzo. 30 years guarantee, wewe unajua terrazzo. Tukadu hivyo for every single school in Dago, primo zote.
Okay.
Leo tukiongea maprimo zetu, unaweza ingia primo unakuta hii ni public school, facility zake ni kaa za private ama academy. Primo tukamalizana na maprimo zote. 2020 saa ya COVID tulitake advantage ya hiyo time ya COVID. COVID unakumbuka mapolitician walikuwa wanatokea na ma package pia amepea family sijui unga nini nini. Dago tuliamua hapana, hii si kitu ya show. Tulijenga soup kitchen Mukarara Primary. Hiyo kitchen tulijenga ilikuwa ina feed watoi 200 in every ward every day, time ya lockdown na shutdown.
Yes.
200 children in every ward. Hiyo ni ilikuwa watoi 1000, tuna ward 5. Daily time ya lockdown tulikuwa tumeidentify the most indigent children walikuwa nakula kutoka kwa hii kitchen. Sasa tulimaliza COVID, hiyo kitchen.